Mume wangu. Mume wangu. Jamani. Manumba. We Manumba wewe. Yaani unapiga pampu hapa, mashamba yanaenda. Wewe si uliniambia kwamba nikiona jambo nisimwambie mtu yote mpaka nikwambie wewe.
Umeona nini?
Haya haya yametimia.
Ng'ombe masikini hazai na akizaa na lawama, kila nachofanya mia kikai, yani kama mepatwa lana. Dunia nzima imenitupa na sina pa kuegemea, na isi Muumba amenisusa, huenda kuna kitu nimeshakosea. Matatizo ya kwangu mimi, kila kukicha sipumui, ninakokwenda tafika lini? Maana tanjia sijui. Sikati tamaa, mpangaji wa yote ni Mungu Baba. Riziki mafungu saba, ikichelewa nami nipo siku tapata. Oh, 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 oh. Ayo, yo, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa. Dunia ina vingi vyenye siri, oh. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti.
Unasema nini wewe?
Nimemwona mwenyekiti na yule kibosile bosi tajiri wanauzia na ardhi ya kijiji.
Umewaona?
Hii nimewaona kwa macho yangu haya mawili. Nimewashuhudia. Kama uniamini, ondoka hapa nenda kashuhudie mwenyewe. Wewe unanitaga mimi mwongo, mimi mbea. Ninakesha hii miguu inapigwa vumbi, natafuta siri nisaidie wanakijiji. Wewe unaniita mimi punguani. Sasa leo yametimia. Hatimaye kila kitu kiko wazi.
Minza, sitaki ujinga. Unanifahamu. Yaani wewe umezunguka kudanganya wanakijiji wote, sasa umeona kwamba wameisha, umekuja na kudanganya mimi. Please, unanifahamu. Mimi na roho mbaya. Kama nitatoka hapa afu nikute hakuna chochote humu ndani humu, vumbi litatimka.
Sasa vumbi la nini tena mme wangu? Ardhi za watu zinaenda.
Hebu kaniletee maji. Mimi nakujua wewe. Kaniletee maji.
Wanja lulu.
Minza, unasemaje?
Hamna, nilikuwa naongelea tu kuhusu mwenyekiti. Kiukweli ardhi inaenda eti jamani. Mbona unakuwa na
Hebu nenda kaniletee maji bana. Hivi unajua Minza wewe umeshanizoea sana wewe. Hivi unajua utaniletea mambo makubwa sana, mimi nitaenda jela sababu yako. Hebu nenda kaniletee basi maji wewe.
Lakini utapewa thawabu kwa Mungu. Mimi sijui mwanaume nimemtolea wapi.
Sitaki sasa. Wewe mbona unakuwa busy na mambo ambayo kuhusu?
Yaani kwa kweli mimi mwanaume sijui hata kwa nini nimeolewa naye.
Mbavu wewe.
Mwanaume hapendi kusaidia jamii.
Ayo, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa.
Achana na hii hapo. Umeona huko tulikoanzia, panaenda pale. Inaenda hapo. Kwa mambo yanakuwa yako vizuri. Sawa?
Habari yako Masunga?
Njema tu mwenyekiti. Mbona unanivamia shambani muda huu?
Habari yako kaka?
Njema tu. Mbona unanitisha mwenyekiti? Unakuja na mgeni shambani kwangu. Kuna nini?
Usiogope ndugu yangu. Huyu ni mwekezaji. Anahitaji ardhi kwa ajili ya kilimo kikubwa. Kwa hivyo basi, sehemu hii uliyopo ni eneo la kijiji. Kwa bahati nzuri sana, shamba lako litakuwa ni sehemu ya uwekezaji.
Unamaanisha nini mwenyekiti?
Masunga bwana. Ngoja nimueleweshe kidogo. Namaanisha hivi, baada ya mazungumzo kuisha na mikataba yote kusainiwa, tutakuhamishia sehemu nyingine kwa ajili ya kupisha uwekezaji. Umenielewa?
Unasemaje mwenyekiti?
Namaanisha hivi, baada ya mazungumzo kuisha, mikataba yote kusainiwa, tutakuhamishia sehemu nyingine kwa ajili ya kupisha uwekezaji. Nimeeleweka vizuri?
Ndio hapa napakumbuka, na huyo mnayemuona hapo mbele yenu ndio shangazi yenu. Kashinde, usitushangae. Sisi ni wageni wako, tupokee.
Karibuni.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, habari za huko?
Shikamoo shangazi.
Marahaba, ujambo?
Shikamoo shangazi.
Marahaba, ujambo? Rogers, ni wewe au macho yangu?
Kashinde ni mimi, na hawa wawili unaowaona hapa ni watoto wa mdogo wako Masunga. Nimeona niwalete ili leo wajue ukweli.
Mdogo wangu Masunga? Mbona tuliambiwa kuwa watoto wake walikufa pamoja na mama yao wakati anajifungua?
Haikuwa hivyo. Ndio maana nimeona hakuna sababu ya mimi kuendelea kuishi na uongo. Ndio maana nimeona leo niwalete ili kila kitu kiwe wazi. Yuko wapi Masunga?
Masunga kwa muda huu yuko shambani. Bila shaka kama mnataka niwapelekeni.
Ndiyo, tupeleke, maana hilo ndio lililotuleta kwa sasa, tena haraka.
Lakini sijui kama atalipokeaje hili. Ah, twendeni niwapeleke.
Hapa ndio kwa shangazi yenu.
Jamani, habari zenu? Mzee shikamoo. Mzee shikamoo. Shikamoo mzee.
Tupo Bwana Manumba.
Asante sana. Safi. Naona mnaendelea.
Namshikisha adabu kidogo.
Sawa sawa. Jamani, mke wangu kile alichokuwa anakisema kipindi cha nyuma ni kweli kabisa. Nimeona kwa macho yangu mimi mwenyewe. Mwenyekiti anamuuzia tajiri shamba kule. Nimeona kwa macho yangu.
Una uhakika Bwana Manumba? Isije ikawa na wewe umeambukizwa umbea wa mkeo.
Unaona mzee wangu sasa. Mimi ninachokiongea kina uhakika. Mimi ni mwanaume, ninapoleta kitu hapa ni cha kiume, nina 100%. Na kama mtaenda mkakuta hakuna, basi kijiji kizima kinitenge. Ninachokisema nina uhakika nacho.
Basi tutamtenga, same jihukumu.
Ameamua mwenyewe. Haina shida.
Hivi mwenyekiti unataniana au? Mimi sijawahi kuona kabila moja linataniana. Hii ni shamba langu. Hata wanakijiji wanafahamu hii ni shamba langu. Itakuwaje ulete mwekezaji kwenye shamba langu?
Mr. John, labda tuongee hata kuelewa.
Mimi nadhani mwenyekiti, kila kitu kina maelekezo kutoka ngazi ya juu. Kinachotakiwa yeye ni kutoa ushirikiano na kutii sheria. Na labda nimwambie kitu kimoja. Baada ya siku kuisha hii ya leo, hili eneo halitakuwa lako tena. Na kinachotakiwa utoe ushirikiano, kutuonyesha mipaka mwanzo mwisho.
Hii biashara iishe. Nasema kuanzia sasa hii biashara iishe.
We ni nani?
Unaniuliza mimi ni nani? Ni ndugu wa huyu mnayetaka kumdhulumu mali yake. Nasema kuanzia sasa hii biashara ife.
Lakini ingekuwa vizuri ungekaa ukasikiliza, mambo yangeenda vizuri.
Hakuna muda huo sasa hivi. Ondokeni mtuache sisi tuongee mambo yetu.
Lakini mnampotezea bahati bwana.
Hebu nenda zako bwana.
Hebu twende bwana.
Ondokeni mtuache sisi tuongee mambo yetu.
Rogers.
Ndugu yangu Masunga, ndio mimi ni Rogers, nimekuja ndugu yangu. Na hawa unaowaona mbele yako, hawa wawili wakubwa ni watoto wako. Huyu ni Maliko na huyo ni Lydia. Na huyu mdogo ni Linda, yeye ni mwanangu.
Mimi niambie watoto wangu wote wamefariki pamoja na mamao, nitakuaminije?
Masunga ndugu yangu, najua kwamba una hasira sana na mimi, ila nakuomba sana unisikilize. Nakuomba wapokee tu watoto wako. Nakuomba sana ndugu yangu.
Hapana, hapana, hapana. Hili swala tulichunguzeni kwa kina. Tukilichukulia mzaha linaweza kuathiri kijiji chetu chote.
Wazee wangu, mimi nafikiri twendeni tukahakikishe. Huenda ikawa ni kweli, alafu tukapigwa za uso.
Kijana, uko sahihi. Wazee wenzangu, tufuateni ushauri wake.
Mimi sikubaliani na hilo. Kijana, acha kuwaka. Sasa hivi tumieni akili zenu, msije mkaumbuka kama siku ile.
Mzee wangu, leo kaja mwanaume mwenzetu, itakuwa ni kweli.
Mpuzeni Bwana Manumba, huyu ameshalisi tabia ya mkewe.
Ndugu yangu Bwana Masunga, kiukweli ujio wangu hapa kwako, najua mambo mengi sana hapa katikati yamepita, ila nimekuja ili nikuombe radhi kutokana na kilichotokea, mimi kuondoka na watoto wako, hususan kipindi kile ambacho ulipoteza mwenza wa maisha yako, yaani mke wako. Lakini nilifanya vile ili kusudi niweze kuwapa maisha bora kutokana na hali uliyokuwa nayo kimaisha.
Kwani mpaka mtu anafikia hatua ya kuoa na kupata watoto, huoni kama alikuwa ameshajiandaa kwa ajili ya malezi? Kwa sababu gani wewe ulihisi kwamba sisi tutapata tabu?
Ni kweli umeuliza swali zuri sana mwanangu. Binadamu yoyote yule huwa kuna wakati anakuwa na huzuni. Hata mimi nilikuwa natamani sana kuitwa baba. Nilikuwa naona kama vile Mungu amenitenga baada ya kuwa amempa watoto mtu asiyekuwa na mikono.
What?
We mzee, ina maana unataka kusema kuwa Mungu alikosea kumpa watoto mtu mwenye hali hii kweli?
Basi watoto wangu msifike huko, maana baada ya kuwa na furaha isije kageuka kuwa msiba bure.
Kweli kabisa ndugu yangu, nisamehe tu nimeghafirika kuongea. Mtu yote anaweza kukosea. Ninamaanisha wakati huo wote mimi kiukweli nilikuwa nikifikiria mawazo binafsi tu. Muda mwingi nilikuwa nikifikiria ubinafsi kiukweli. Sikuweza kuyafikiria yote haya. Lakini nimegundua kwamba huwezi ukaibadili historia iliyoandikwa. Ninaomba tuachane na haya ili na mimi niweze kupata amani ya nafsi yangu.
Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh.
Karibu Hidia.
Kosa pa kushika.
Hapa ndio nyumbani kwa shangazi yako. Tutakuwa wote kwa muda wa siku mbili tatu. Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Nashukuru.
Karibu sana. Hebu nikuletee kiti.
Baba, sikutegemea kama unaishi maisha haya.
Kuanzia sasa nahitaji nikubadilishie maisha. Sipendi kuona unateseka tena.
Aliyekwambia kwamba mimi nahangaika ni nani? Mimi mbona niko sawa. Haya maisha ndio nikadiria Mungu, taendelea kuishi jinsi ulivyonikuta.
Ni kweli baba, lakini na deni kubwa sana kwako, na kwa sasa nahitaji kuweka sawa baadhi ya mambo ili kuhakikisha naishi vizuri.
Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa.